Ai bwana, sisi kama KingoFarm tumekuwa tukiwafuga hawa kuku ambao unaona hapa broiler kwa muda mrefu sana, na tunajihusisha na ufugaji wa kuku wengi. Sasa leo kwenye hii video nataka nikupatie A to Z ya hawa kuku hawa broiler. Nitajikita zaidi kuzungumzia changamoto, lakini pia nitakuja nitazungumzia namna ambavyo unaweza ukakabiliana na hizo changamoto ambazo nitazitaja hapa. Kwa hiyo isikilize vizuri sana hii video kwa wewe ambaye unatamani kuanza kufuga hawa kuku au umekuwa ukijiuliza maswali mengi hawa kuku inakueje, lakini umekuwa hupati majibu sahihi na kwa wakati. Sasa kwanza nianze kwamba broiler kama broiler ndani yake kuna breed tofauti tofauti. Nikizungumzia breeds tofauti tofauti inamaanisha kwamba kuna aina tofauti tofauti za hawa wa broiler. Wapo kuku ambao sitajikita sana kutaja majina ya kitaalamu kwa sababu kwanza hayana maana, kwa sababu wewe ni mfugaji, kwa hiyo inatakiwa tu umjue tu kuku kutokana na namna ambavyo yupo. Kwanza kuna kuku ambao wana manyoya mengi, kuna broiler ambao wana manyoya mengi. Mfano awamu iliyopita tuliwaleta hapa shambani ni wale pale. Umeona? Kuna broiler ambao hawana manyoya mengi, hawaoti manyoya mengi. Yaani ukimchukua hivi unakuta eneo kubwa la mwili wake, mfano huyu umeona ana kipara kabisa hapa shingoni. Eneo kubwa la mwili wake linakuwa halina manyoya. Wapo pia broiler ambao ni vishingo, hawana manyoya shingoni, yani kama hawa kuku chotara hawana manyoya shingoni. Wapo broiler wa mtindo huo. Wapo broiler ambao wanakuwaga ni warefu, yani wanakuwa ni warefu, wamepanda sana juu. Kwa hiyo hizo ndio aina za broiler. Wapo broiler ambao ni wafupi, wana vifua vipana. Umeona? Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za broiler. Sasa sisi mara nyingi sana unakuta hawa broiler tunawatoa kwenye makampuni. Kuna makampuni ambayo yanazalisha. Tunaita makampuni kwa sababu hatua ya kuzalisha vifaranga ni hatua kubwa, yani lazima uwe na kampuni. Na makampuni yapo mengi. Nitakutajia mfano wa makampuni matatu ambayo sisi pia tumetumia kuku wao. Kuna Alvin, kuna Interchick, kuna Silverland. Haya ni makampuni ambayo yanazalisha kuku. Tumezoea kwenye chotara, kwa mfano Silverland yeye anazalisha chotara anamwita Sasso. Umeona? Interchick anazalisha chotara anamwita Taniblo kwa Tanzania, kwa Kenya anamwita Keniblo. Zile ndio ni breed tofauti tofauti, lakini pia hata hawa broiler pia haya makampuni yanazalisha breed tofauti. Yaani unaweza ukaona labda breed anayozalisha Silverland ni tofauti na breed ambayo labda anazalisha Interchick. Umeona? Au ye mwenyewe labda Interchick akawa na breed mbili tatu anazizalisha pale. Sasa kwa nini nimekutajia hizi breed? Nimekutajia hizi kwa zina umuhimu fulani hivi ambao kwa asilimia kubwa naweza nikasema au wafugaji wengi bado hawaja, yani bado hichi kitu tupo nyuma. Kuku ambaye hana manyoya kama huyu hapa, ukimuweka eneo la baridi, huyu unamwona huyu hapa, ukimuweka eneo la baridi huyu kuku tegemea hatakuwa vizuri. Na kuku ambaye ana manyoya mengi ukimuweka eneo la joto tegemea hatakuwa vizuri. Maeneo ya baridi kwa mfano kuna Arusha, kuna Makete, Njombe, kuna maeneo yana baridi hayo. Mwenyewe mfugaji unajua eneo ambalo upo lina baridi sana au lina joto. Haya maeneo ya pwani yote yana joto. Umeona? Kwa hiyo kumbe kabisa kimsingi natakiwa watu ambao tupo pwani hii, haya maeneo karibu na bahari ambayo yana joto, kuku ambaye hana manyoya mengi, na hii inamsaidia nini? Inamsaidia kukabiliana na baridi, inamsaidia kukabiliana na baridi. Yaani ukirudi hata kwenye nature ya kawaida, maeneo ambayo yanajangwa kuna wanyama ambao wanaishi, maeneo ambayo yana baridi sana kuna wanyama ambao wanaishi pale. Mnyama ambaye anaishi eneo lenye baridi kali, ukimpeleka jangwani unamtesa na anaweza akafa. Umeona? Kwa hiyo muda mwingine unaweza kuwa unalalamika kwamba kuku wangu hawakui vizuri. Je, umepata kuku wa aina gani? Umeona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja kubwa sana ya kwanza ambayo nimeizungumzia kwenye kuagizisha vifaranga. Changamoto ya pili kwenye hawa kuku pia, yani nataka ni changamoto ambazo naweza kwenye ulishaji wa chakula, kwenye namna ambavyo unawalisha chakula. Wafugaji tunalisha chakula tofauti tofauti, yani mara nyingi sana hapa ndio ni sehemu kubwa ambayo inachukua ufugaji wote wa kuku wa hawa broiler, kwa sababu eneo kubwa la bajeti ambayo unaitenga kwa ajili ya hawa kuku linaenda kuangukia kwenye chakula. Fedha nyingi hutotumia kuwanunua hawa kuku wenyewe kama wenyewe. Fedha nyingi utazitumia kuwanunulia hawa kuku chakula. Sasa wapo wafugaji ambao wanapima, wapo wafugaji ambao wanawapa chakula full time, lakini nataka nikueleze kwa ufupi sana. Sisi hapa tumeshawapimia broiler, pia tumeshawapa chakula wale muda wote. Shie kati ya kupima na kuwapa muda wote. Kwa mfano hawa kuku 400 tunawapa muda wote chakula, kila siku wanakula mfuko mmoja, ni wastani wa mfuko mmoja wa kilo 50. Lakini kama tungekuwa tunawapimia hawa kuku ndani ya siku tatu wangekula mifuko miwili miwili na kidogo. Ndani ya siku tatu wangekula mifuko miwili na kidogo, ambayo hivi ambavyo hatuwapimii ndani ya hizo siku tatu wanakula mifuko mitatu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo. Lakini huyu broiler ambaye atakula hivi siku ya 24 au 25 anakuwa uzito sawa na kuku ambaye ana siku 29 ambaye ulikuwa unampimia. Kwa hiyo unaweza ukaona maana yake kama nyinyi ni wafugaji wawili tofauti, mmoja anampimia mwingine hampimii. Yule ambaye anampimia kuku wake atamuuza siku ya 29 kwa bajeti hiyo hiyo ambayo wewe pia utamuuza siku ya 24. Kwa hiyo ipo hivyo, na siku zinavyozidi kuongezeka hizi siku zinazidi kupishana, zinazidi kupishana. Yaani kwa mfano mpaka kufikia labda ukakaa na broiler miezi mitatu, utakuta kuku wa miezi mitatu ana uzito sawa na kuku wa miezi miwili na wiki moja ambaye huyu hampimii. Umeona? Kwa hiyo hicho kipengele ndio kipo hivyo kwenye chakula. Kipengele kingine ni masoko. Hawa kuku ni masoko. Masoko yanatofautiana sana, hasa kuku wa broiler. Kuku wa broiler kuna maeneo wanawatumia sana, kwa hiyo yale maeneo yana wafugaji wengi sana. Kwa hiyo kuna wafugaji wakubwa. Kwa mfano Dar es Salaam Kigamboni kuna wafugaji wanafuga hawa kuku hadi 20,000, 30,000. Yeye kwa sababu ana stock nyingi, ana pisi nyingi za hawa kuku, anaweza akatafuta hata faida ya shilingi 500 kwenye kuku huyu mmoja na akapata hela kubwa tu ya kueleweka. Hilo eneo kwa wafugaji wadogo sio zuri, kwa sababu gharama za kuku zipo chini. Kwa hiyo kitu ambacho unalazimika wewe kukifanya, inalazimika uwe na ujuzi mkubwa wa kuwafanya kuku wako wawe na uzito mkubwa ndani ya muda mfupi. Huu ujuzi upo kwenye vitabu vyetu cha ufugaji wa broiler, lakini pia hata ukijiunga na kundi letu tunakupa huu ujuzi, namna ambavyo unaweza ukatumia booster za asili, namna ambavyo unaweza ukawalisha chakula, namna ya kuliandaa banda kwa ajili ya kumfanya broiler akue haraka. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Na vitabu vyetu ni 10,000. Sisi tunavyo vitabu vinne. Kila kitabu ni shilingi ngapi? Kila kitabu ni shilingi 10,000. Kuna ufugaji wa broiler, ufugaji wa kuku wa kienyeji, safari ya ufugaji, kuna tiba za asili. Kwa hiyo lazima uwe na huu ujuzi ili kupunguza gharama.
Wengi sana wanafikiria labda kwa kumbania kuku au kumchanganyia chakula mapema huyu broiler kitakusaidia, lakini ujuzi pia unao. Mfano tu hapa nimewapa ujuzi huo wa kuku wenye manyoya mengi na kuku ambao hawana manyoya mengi. Kwa ni hivyo, huu ujuzi zaidi ya hapo tuna ujuzi mwingi sana ambao tutakupatia sisi. Tunafuga. Kwa hiyo hatuongei vitu ambavyo tumeviona mtandaoni, tunaongea vitu ambavyo tumeviona kwa kuku wenyewe. Sasa haya maeneo mengine unakuta kuku ananunulika kwa bei nzuri. Kwa mfano ile eneo ambalo tupo sisi, kuku ananunulika kwa bei safi kabisa. Yaani kuku kama huyu si ajabu kamuuza hata 10,000. Shughuli inapokuja sio eneo zuri kwa ufugaji mkubwa. Yaani hapa ukifuga kuku wengi zaidi ndio unapata hasara. Yaani ukisema ulete labda hata ulete kuku 5,000, hawa kuku usipokuwa makini unaweza ukapata hasara, kwa sababu wanunuzi wa huku ni walejaleja mmoja mmoja. Una kuku 1,000 kwa siku unauza kuku 20 au 30. Itafikia pahala wale kuku wanatumia gharama kubwa kubwa, na wakiondoka kwa mfano hata kwa siku kwenye kuku 1,000 wakiondoka kuku 20, bajeti inaendelea kuwa ni ile ile mpaka unapokuja kubadilisha bajeti, labda wameondoka kuku 200, ndio unakuta unapunguza chakula. Kwa hiyo itakukosti. Kwa hiyo yani hizo changamoto zipo kutokana na maeneo. Kwa hiyo usije ukaangalia video au ukamsikia mfugaji fulani, inatakiwa uangalie field, eneo ambalo wewe upo, kwenye limekaje kaje kwenye soko. Kwa mfano soko letu sisi hapa, broiler ukiwa nao kuanzia tu 500, inatakiwa uwe na ujuzi wa kubadilisha bei kutokana na mahesabu ambayo unapiga. Yaani kwa mfano kila wiki unaongeza buku kwenye bei, uliwauza 10,000 unakuja 11,000, 12,000, 13,000. Hapa wananunua ukiwaongezea bei hivyo wananunua. Kuna maeneo mengine hata kuku awe na kilo 2 au kilo 3, ili mradi tu ni broiler, hawataki kununua bei zaidi ya bei ambayo ipo sokoni ya kuku wa kilo 1.5. Kwa hiyo kilo 1.5 kuku ananunuliwa bei sawa na kilo 2.5 ananunuliwa sawa bei na kuku wa kilo 3. Ni changamoto pia hiyo, umeona. Ila uzuri wa hayo maeneo ni kwamba kuku wanauzika mapema. Vipo vitu vingi sana kuhusiana na hawa kuku wa broiler. Kama mnataka nitengeneze video nyingine kuhusiana na hawa kuku, niongee vitu vingine tofauti kabisa hawa kuku wa broiler, comment hapo, nitafanya hivyo. Lakini kuna mambo mengi sana, kwa sababu ya muda umeenda, siwezi nikaendelea na hii video, itakuwa ndefu sana.